Sema shindwa.
Shindwa.
Yaani mtu ambaye ameandikiwa kushindwa, ukikaa naye hata ukijaribu kumsaidia wote mnaanguka tu. Sema leo nakaa mbali nao.
Leo nakaa mbali nao, nakaa mbali nao
Sema nakaa mbali naye. Yaani mtu yote anayekuvuta nyuma leo namtoa kwenye maisha yako.
kwa jina la Yesu,
Yeyote anayekurudisha usiende mbele leo namtoa kwenye maisha yako.
kwa jina la Yesu,
Leo naachilia moto wa Bwana watoe wanaopunguza spidi yako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Spidi yako ni kubwa, wewe ni transformer, inatakiwa usupply moto.
Ndio, yes, ndio,
Ukikaa na mtu, huyo mtu anatakiwa baada ya mwezi umuone amepanda. Alikuwa anakuomba nauli, hakuombi tena nauli.
ndio,
Leo naachilia hiyo neema itokee kwa mtu, itokee kwa mtu mahali hapa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu
Yaani natakiwa nikikupa mtaji wa laki, ule mwezi unaokuja unarudi na shukurani ya 200,000.
kabisa,
Hautaki kusema mimi nataka kwamba kuna watu ambao mmewekewa mikono ya mapoza, leo naiondoa kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
Hiyo mikono ya mapoza ikuachie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Hiyo mikono ya mapoza ikuachie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema kila mikono ya mapoza inayokwamisha mambo leo iniachilie, leo iniachilie.
Kila mikono ya makosa inayokwamisha leo inaachia, leo inaachilia.
Sema kila mikono inayozaa mapoza, achia maisha yako.
Kila mikono inayozaa makosa, achia maisha yangu.
Inatakiwa ukikaa na mtu, huyo mtu astawi. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Yakobo alivyokaa na Laban, Yakobo alifilisika, alifaulu, alikuwa tajiri, na akasema hivi, Yakobo, najua kabisa kubarikiwa kwangu ni kwa sababu yako.
Haleluya. Yes. Ndio.
Na hata Yusufu akiwa kwa Potifa, Potifa akamwambia, sikiliza Yusufu, hii baraka yote sio kwa sababu ya mali zangu, ila ni kwa sababu Mungu wako.
Yes.
Leo nakukabidhi Mungu wako. Leo nakukabidhi Mungu wako. Kuja kusali kwako hapa iwe ni alama ya kuondoka na Mungu wako, anayeweza kuleta utajiri na heshima, anayeleta kuleta mafanikio juu yako.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shika kichwa chako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rudia tena, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Neema ya mafanikio, neema ya kuinuliwa, neema ya kuongezeka, leo iwe juu yangu, leo iwe juu yangu.
Neema ya mafanikio, neema ya kuinuliwa, neema ya kuongezeka, leo iwe juu yangu, leo iwe juu yangu.
Kama kuna alama yoyote niliyowekewa ili niwe wa kukwama, leo ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama kuna alama yoyote niliyowekewa ili niwe, leo ni mwisho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nakuhitaji upya.
Ee Bwana Yesu, nakuhitaji upya.
Simama nipiganie, simama nitetee, simama niinue.
Simama nipiganie, simama nitetee, simama niinue.
Kwa msaada wako naenda kuona mema yako kwa jina la Yesu.
Kwa msaada wako naenda kuona mema yako. Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema fire.
Fire, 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 fire.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nataka nachosema hivi, unajua kuna vitu naomba, lakini nikishakuwa kwenye ile grace of apostolic and prophet, naamrisha, nataka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na Yesu Kristo akamwambia yule mkoma, nataka takasika.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nataka, nami nataka saa hizi ninavyoongea, ukienda mahali watu watamani uendelee kuwepo.
Ndio. Kabisa.
Ukikutana na huyo mtu, huyo mtu akung'ang'anie, maana kuanzia tutakapokutana naye baraka itaanza kumtokea.
Kwa jina la Yesu.
Yaani baraka itaanza kumtokea.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akukutanishe na watu ambao ukitokea mbele yao baraka imetokea mbele yao.
Amen.
Ongeza mikono yako juu, sema ee Yesu, kwa ibada ya leo naondoka nikiwa wa tofauti, naondoka na badiliko, maisha yangu, hatua zangu zinaenda kuwa tofauti kwa jina la Yesu.
Ee Yesu. Kwa ibada ya leo naondoka na badiliko. Maisha yangu, hatua zangu naenda kuwa tofauti kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa napokea alama mpya ya kufanya makubwa, kwa kuwa neno lako linasema watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na wanafanya makubwa.
Kuanzia sasa napokea alama mpya ya kufanya makubwa, kwa kuwa neno lako linasema watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na wanafanya makubwa.
Kuanzia sasa naitisha mambo makubwa kwenye maisha yangu, naitisha mambo makubwa kwenye maisha yangu.
Kuanzia sasa naitisha mambo makubwa kwenye maisha yangu, naitisha mambo makubwa kwenye maisha yangu.
Sitabaki na madogo, bali naenda kwenye makubwa, naenda kwenye makubwa kwa jina la Yesu.
Sitabaki na madogo, nayo naenda kwenye makubwa, naenda kwenye makubwa kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Kaa kwenye kiti cha muujiza wako,
Amen.
sema mimi ni bilionea.
Mimi ni bilionea.
Sema mimi ni bilionea.
Mimi ni bilionea.
Nani anaongea yeye ni bilionea? Wamama nyie mabilionea.
Amen.
Sema mimi ni trilionea.
Mimi ni trilioni.
Kuanzia leo na kutoa kwenye eneo la kuwa chini na kupandisha kwenye ubilionea.
Amen.
Sema wengine wanapokea milionea, wengine bilionea. Wanaopokea bilionea iwe kwao.
Amen.
Anayepokea milionea iwe kwake.
Amen.
Hii chini ya hapo mimi sitaki. Chini ya milioni utakuwa wapi? Si utabaki na madeni ya simu. Na kama kuna mtu umekopa simu, unahitaji maombi maalum. Unaenda kukopa simu. Naongea hivyo kina kwa hasira ya Mungu. Yaani kukopa simu, kama uko kwenye ibada unawaza kwenda kukopa simu, hiyo roho iambie shindwa.
Kwa jina la Yesu.
Baki na hiyo mulika mwizi au mulika nani nyoka mpaka Bwana akupe hela. Nani anaongea na mimi hapa? Wamama mpo? Unajua, kwa sababu katika watu wanaoenda na hisia ni wanawake. Akiona mwenzake anajiselfie naye anatamani ajiselfie. Watu wenye imani hawaendi kwa mwemuko.
Ndio.
Baki na hiyo hiyo ipige kelele vibaya ibadani, lakini iko siku.
Amen.
Iko siku. Hebu niambie Joyce, hebu niambie Joyce. Hebu niambie Joyce, shingapi eti?
Sana.
Jesus.
Kabisa. Ndio.
Hivi kweli hiyo ni shetani amekuja mbaya sana. Hiyo si pepo neno. Ambie jirani yako hilo pepo limewashika Wakristo wengi.
Kabisa.
Lakini sio wa hapa au huko hapa. Sijui. Yaani unaenda kukopa simu ya 150,000 unalipa kwa laki ngapi?
Sita.
Sasa mmoja siku moja nilikuwa nafanya shughuli zangu. Akaniambia, nikawa naongea naye na akaniambia, nikaongea naye alikuwa shirika, akaniambia, ni simu yangu yenyewe ya mkopo. Ehe. Lakini naona leo imezima.
Hajarejesha hapo.
Imezima. Sikia basi twende story, lakini imezima tu, lakini sio tu kuzima, kioo imepasuka. Mwambie jirani yako usilete mapepo nyumbani mwako. Watu wameingizwa kwenye matatizo ambayo sitaki wanawake wasikie glory mwenayo.
Ndio.
Na kama unayo unatakiwa unifuate ili nikuombee deliverance.
Amen.
Simu ya mkopo ni pepo mchafu.
Kabisa.
Imeshikilia nida yako.
Ndio.
Imeshikilia kadi zako.
Ndio.
Hata nikiombea kadi hapa, kadi imeshashikiliwa. Ndio maana nimeitisha kuombea kadi.
Yes.
Usinione kama vile mchungaji anaongelea nini. Hiyo kadi imeshikiliwa na mkopo, imeshikiliwa mahali, imeandikwa mahali. Kwa hiyo huwezi jikusanya au kufanya chochote. Hiyo maspirit leo naivunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema naivunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema hayo maroho nayavunja.
Roho ya madeni ya roho ya madeni achia maisha yangu.
Sema roho ya madeni ya simu. Sema roho ya madeni yoyote. Achia maisha. Hiyo tu ni moja, lakini kuna wengine mmekopa Voda mkakimbia.
Kabisa.
Mmekopa Tigo mnakimbia.
Ndio.
Na kutafuta mchungaji wako, mteja hapatikani. Sio hapatikani, kama laini. Alafu mnacheka. Mchungaji, mshirika hapatikani. Na watafutaga eti. Sasa ninapowatafuta sikupati, namuuliza Mungu, Mungu, ni Tigo amemzimia au kakopa? Si unajua ukiwa baba unashughulika na mambo mengi.
Ndio.
Leo nakutoa kwenye hiyo pepo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo nakutoa huko kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hii ni pepo mbaya ambayo inashikilia anwani yako. Sema kwa jina la Yesu. Shika hiyo kadi yako, shika hiyo kadi yako.
Kwa jina la Yesu.
Nataka nikaombe na special neno kwa ajili ya wamama. Kwa hiyo shika hiyo kadi yako. Umekuja na kadi ya kiwanja, umekuja na jambo lolote, ama iko kwenye wapi wote uliposhika, hebu maanisha. Alafu simama hapo ulipo. Kadi zako zimeshikiliwa, hela yenyewe haipo kwenye hiyo benki. Bora Jackie amewekewa na mume wake. Na Jackie kuanzia sasa wewe ndio unataka aanze kuweka hela. Amen. Simama hapo uliposema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naita Kwa damu ya Yesu, kitambulisho changu kilichochukuliwa kwa ajili ya uwizi wowote, kwa ajili ya uchumi kuharibiwa, kwa jina la Yesu Kristo nainua kadi zangu za benki nilizonazo.
Naita damu ya Yesu. Kitambulisho changu kilichochukuliwa kwa ajili ya wizi wote, kwa ajili ya uchumi kuharibiwa, kwa jina la Yesu Kristo nainua kadi zangu za benki nilizo nazo.
Ee Mungu wa mbinguni, nazifungua akaunti ya dola, akaunti ya pound, akaunti ya shilingi, naifungua leo kwa jina la Yesu.
Ee Mungu wa mbinguni, nazifungua akaunti ya dola, akaunti ya pound, akaunti ya shilingi, naifungua leo kwa jina la Yesu.
Kama hauna kadi ama chochote, andika karatasi, nyanyua juu.
Amen.
Hii hapa nasikia rohoni, kwa sababu wengine mmekuja tu hamsikilizi maneno ya mchungaji, ila neema inaniambia waambie tu ili wasaidike.
Yes.
Alafu inua juu, sema kwa jina la Yesu, mahali wamenichukulia, mahali wameniteka, ili wanizuie kwenye mipaka ya kazi, kwenye mipaka ya biashara, leo waachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, mahali wamenichukulia, mahali wameniteka, ili wanizuie kwenye mipaka ya kazi, kwenye mipaka ya biashara, leo waachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu wa mbinguni, vitambulisho vyangu na viweka kwenye damu ya Yesu.
Ee Mungu wa mbinguni, vitambulisho vyangu na vitambulisho vya damu ya Yesu, pasipoti yangu naweka kwenye damu ya Yesu.
Pasipoti yangu naweka kwenye damu ya Yesu. Kuanzia sasa nianze kuitwa kwenda nje ya nchi, kwenda kusafiri.
Kuanzia sasa naitwa kuitwa kwenda nje ya nchi, kwenda kusafiri.
Ninabariki hatua zangu, ninaita wafanya biashara, ninaita watu wa kazi, ninaita watu bora waje kwenye maisha kwa jina la Yesu.
Ninabariki hatua zangu, ninaita wafanyabiashara, naita watu wa kazi, naita watu bora waje kwa maisha kwa jina la Yesu.
E Mungu, ulisema tunakuwa vichwa wala sio mikia.
Ee Mungu, utasema utakuwa vichwa wala sio mikia.
Kuanzia sasa napokea ahadi, napokea ahadi kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa napokea ahadi, napokea ahadi kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa kitambulisho changu kikanivushe mipaka kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa kitambulisho changu kikanivunje mipaka kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Weka hiyo kitambulisho alafu shika uso wako.
Yes.
Ulimwengu wa roho unatafuta uso wako unajisi. Ukosi. Ukosi. Nikupe testimony moja, nikupe ushuhuda mmoja. Mwezi huu kadi zangu, kadi ya mama na ya kwangu ikapotea ya NIDA. Kwa sababu kuna mtu akaingia akachukua pochi ya mama akizani na hela, akaondoka nayo na pochi na hizo kadi. Alikuwa ameenda sherehe kule Pugu.
Ndiyo.
Kule Pugu kabisa, kule mbali kabisa, karibu na nini? Na Kisarawe.
Ndiyo.
Wakavunja gari wakachukua kadi. Alipokuja nikawa maki sasa, kumbe sijui alifanyaje kadi yangu ikawa kwenye pochi yake. Nikawa nauliza mbona sioni kadi yangu? Nikapuuza tu. Nikamwambia au imeondoka na pochi yako. Tukakumbuka tulipanda ndege kwenda Mbeya. Sasa pale airport tukawa tunacheki, tukakuta amechukua kadi zangu. Nikamwambia mimi naomba nipate kadi yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Niko hivi mchana nimekaa napigiwa simu posta.
Ndiyo.
Simu wapi?
Posta.
Mchungaji Lukumay, nimeokota kadi yako. Na nilipoangalia nikagundua ni wewe tena mchungaji, uliniombeaga miaka ile.
Ndiyo.
Nimeokota kadi yako na ya mama na ya...
Hallelujah.
Akaeleza, nikasema huyu Mungu ana neema juu ya maisha ya mtu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Na huyu nikwambie kitu chochote ulichokipoteza, niliongea juzi, ulichokipoteza kikarudishwe. Na narudia tena, chochote kilichopotea kirudishwe tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo kibali irudishwe, hiyo bidii irudishwe, hiyo nafasi irudishwe.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ninarudisha.
Kwa jina la Yesu.
Shika uso wako sasa, bariki uso wako, bariki macho yako, bariki macho yako.
Narudisha katika jina la Yesu.
Wengine mnabadilishiwa macho, unashangaa macho yako, watu wakikuona wanakuona mganga wa kienyeji, kumbe wala, ila shida tu ni kwamba wameshakupiga kwenye ulimwengu wa maagano, wamekupiga uonekani tena, unayeonekana ni mganga. Kwa sababu gani? Wamekuendea. Yaani kuna vitu vingine unaweza ukafanyiwa na waganga wakakupiga. Sasa na mimi nakuombea leo macho yako yawe tofauti katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Bwana akufanyie wema, Bwana akutendee, Bwana akutoe. Hey, kabrali kazuta raka satalaba favor. Na achilia kibali, ombea macho yako, ombea. Watu wanakuona hata uaminiki. Saa zingine unatiwa shaka, hauna trust.
Yaani hauko na macho ya kuonekana vizuri. Ando liaba kota rabanda. Rasto tando libateka tazaida. In the mighty name of Jesus. Nafungua hayo macho. Nafungua hayo macho ya huyo mama, ya hiyo biashara, ya hiyo ndoa. Kwa jina la Yesu, macho yako yakang'are katika jina la Yesu Kristo.
Watch.
Wote tuseme amen.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Tukae, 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 tumemaliza ibada yetu.
Yes.
Amen. Kwa neema ya Mungu, asante kwa kuja kwenye ibada zetu. Nataka nitoe maelekezo.